Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya stori kubwa zaidi ambayo imejitokeza majira ya jana usiku. Ilikuwa ni kitendo cha mrembo the queen herself Angellah ndani ya KONDE Gang kuweza kutambulishwa kwa mara ya kwanza.
Angela.
Ilikuwa ni big time sana.
Ni big time sana, lakini Angellah ameimba baadhi ya nyimbo, amefanya cover baadhi ya nyimbo.
Yeah, na of course moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kusikika ni kitendo cha Angellah kusikika akiwa anafanya cover ya wimbo wa Zuchu.
Ni wimbo wa Zuchu Sukari.
It was an amazing time. Ilikuwa ni wakati ambao karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Angellah alikifanya, basi alifurahishwa kwa namna moja ama nyingine.
Hapo tumepata kuona kwamba msanii Angellah anaweza kuimba nyimbo za msanii mwingine, za wasanii wengine kutoka WCB.
Yeah, na of course pia uwezo wake kwa wale ambao wamepata kutazama video ambayo tushaiweka hewani ambayo inamuonesha Angellah akiwa anaimba wimbo wa Zuchu, ni mrembo ambaye alikuwa hasiti kuimba. Yaani flow ilikuwa inakuja kwa kiwango ambacho hakuna ambaye alitegemea kwamba Angellah angeweza kufanya.
Na kwa mara ya kwanza watu wamepata kumuona Angellah live, kwa wale ambao hawakufanikiwa kumuona, na wamepata kumsikia akiimba nyimbo, na vile vile kuna nyimbo ambayo ameimba na Harmonize.
Yeah, ambao walikuwa hawajamuona Yashua. Yeah, ameimba vitu vingi kiukweli kabisa. Walifanya cover ya All Night, lakini pia wameweza kutoa wimbo wao unaenda kwa jina la Kama, kwa wale ambao hawajapata nafasi.
Kama.
Ilikuwa ni usiku sana, na Harmonize alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza pia kusisitiza kwamba wimbo ambao tulikuwa tumeupanga mimi pamoja na Angellah, Angellah amenishirikisha by the way, umetoka na ulitoka majira usiku sana.
Majira usiku.
Yeah, majira usiku sana, na of course pia ilikuwa ni moja kati ya big time kwa sababu pia Harmonize alikuwa ndo dereva wa Angellah, alimfanya Angellah ajisikie kuwa na amani sana kwa sababu kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea yeye alikuwa akitake over.
Bwana mana Hasbi bwana, hatimaye Angellah amesaini mkataba wa KONDE Gang na sasa hivi yuko ndani ya KONDE Gang na anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa tutegemee kusikiliza nyimbo kutoka kwa Angellah na mashabiki zake wategemee Angellah kufanya kitu kizuri zaidi ya hicho alichokifanya kwa siku ya jana.
Na nimsisitize tu of course mwana HAS_BILLION kwa yule ambaye anaweza kawa hafahamu ni kwamba Angellah ameingia KONDE Gang akiwa na baraka za wazazi wake wote. Yeah, nakumbuka jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo Angellah alipata nafasi ya kuweza baba yake mzazi kujumuika na KONDE Gang nzima, na aliweza pia kuongea na waandishi wa habari akiwa anashukuru management ya Harmonize, akiwa anashukuru mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize. Alizungumza mambo mengi kiukweli.
Kiukweli hata mama yake pia naye aliweza kutia neno juu ya Angellah, alimshukuru Harmonize, vile vile akamshukuru Mjerumani.
Yeah, ambaye ni manager wa KONDE Gang, mrembo pekee pia ambaye amekalia kiti na usukani wa management pale KONDE Gang. Ilikuwa ni moja kati ya time njema sana kwa ambao walipata nafasi ya kuweza kuona. Nina uhakika kwa asilimia kubwa sana watakuwa wameenjoy kila ambacho kilikuwa kimefanyika. Na Angellah, usiku wa jana ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa umenoga sana kwa upande wake.
Special kwake.
Ilikuwa ni special day kwa ajili yake. Nilipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo aliweza pia kuburudisha baadhi ya watu maarufu. Najua Angellah ni mtoto mdogo sana kwenye industry. Yaani ni binti ambaye amekuja jana, na of course pia mapokezi wa Tanzania ni makubwa, japo bado hajaamua kusimama kama Angellah na kuachia vitu vyake binafsi ili kuweza kuonesha watu ya kwamba ana uwezo wa kipekee ama mkubwa zaidi.
Ana uwezo mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamekuja kwenye industry kwa siku chache ambazo zimepita, siku chache tu ambazo Angellah hana hata miezi 6.
Hata mwaka bado hajafikisha.
Yeah, hata mwaka ndo kabisa bado hajafikisha. Lakini siku ya jana aliweza kuwaburudisha watu maarufu ambao alipata nafasi ya kuweza kufika. Kina Ben Pol alipata nafasi ya kuwa sehemu ya watu ambao waliingia pale. Nilimwona of course Christian Bella, moja kati ya wanamwitaga Obama, moja kati ya wanamuziki wenye sauti zao.
Obama.
Lakini pia alikuwepo msemaji wa KONDE Gang, msanii wanamwitaga hivyo H Baba, anajitaga H Baba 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 Baba.
Hechi Baba.
Alipata nafasi kuweza kufika pale eneo la tukio, lakini pia aliweza kupiga bonge la show. H Baba, unajua kwa wasanii nilikuwa napiga story na Miss Beauty na akaniambia ndo msanii pekee ambaye ana uwezo wa kuzungusha kiuno sana.
Na ni msanii ambaye anaweza kukata mauno.
Yeah, mchezaji mzuri sana.
Mchezaji mzuri.
Na jana pia aliweza kuyaonesha namna ambavyo yanazungushwa kama feni. Ilikuwa ni dai, watu tulienjoy sana jana.
Mm. Okay.
Lakini pia H Baba, ukiachana H Baba kuwa sehemu ya watu ambao waliweza kufika pale, alikuwa ndo kama company kubwa ya Harmonize.
Mm. Mm.
Harmonize na H Baba ni kama kaka na dogo lake.
Ni sawa sana H Baba ni msemaji wa Harmonize. Kwa hiyo watu wakimsema vibaya Harmonize lazima H Baba amte.
Anakuwa anaingia.
Anakuwa anaingia.
Yes, lakini pia tulipata nafasi ya kumwona mrembo wetu the Queen herself, namzungumzia Kajala.
Mhm.
Alikuwa ni sehemu ya watu ambao walidamsh, na Kajala ni mrembo mwenye shepu lake.
Mwenye shepu lake.
Ya jana bwana alivalia nguo fulani hivi ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, ilikuwa ni nzuri na watu walienjoy sana uwepo wake.
Mm.
Lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kumwona tunamwita TID Mnyama Top Da.
Mnyama.
Yeah, jana bwana, I say yule jamaa sometimes ana vituko.
Mhm.
Jana aliweza kufanya jamii nzima watu waweze kucheka.
Mm.
Yeah, TID alikuwa pale, aliweza kuburudisha. Lakini pia kuna wakongwe wengine pia ambao walipata nafasi ya kuweza kufika pale na kuweza kuonesha pia uwezo wao.
Mm.
Kwa mfano tulipata nafasi ya kumuona Q Chief, alikuwa ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kufika pale.
Mm.
Lakini ukiachana na Q Chief, tulipata nafasi pia kuona wasanii wengine wengi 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 ambao waliweza kufika pale na kuburudisha, wakiwemo wasanii wa KONDE_GANG.
Mm.
Kwa mfano Ibla alikuwa ni sehemu ya watu ambao walienda pale akaperform, akashow love na yeye pia.
Mm.
Lakini nilipata nafasi ya kumuona Country Wiz, Country Boy alikuwa ni sehemu ya watu ambao walifika pale.
Mhm.
Ukiachana na hao pia wasanii wengine ambao nilibahatika kuwaona ni Kiri na Chidi.
Mm.
Walikuwa ni company kubwa sana ya wale ambao walifika pale.
Yep.
So ni moja kati ya watu ambao walishow pia love kwa upande wa Angellah.
Mm.
Angellah bwana ni mrembo ambaye ana sauti ya kipekee tofauti na wasanii ambao tumewazoea.
Ana sauti ya kipekee, ana sauti fulani nzito ambayo yani haielezeki, ila ni sauti nzito lakini ni nzuri zaidi.
Yeah, kuna wale ambao wana sauti nzito hazina uwezo wa kuimba.
Mhm.
Akina HB, akina Billy, akina nani, ana sauti fulani hivi. Lakini kuna wale ambao wana sauti nyembamba pia nzuri lakini haziwezi kuimba vile vile.
Mm. Haziwezi kuimba vile.
Lakini Angellah ni mrembo ambaye nikisema namfananisha na warembo waimbaji Afrika, kuna wale warembo ambao wanatokea Afrika Kusini wanaimbaga nyimbo za dini fulani hivi.
Mm. Za dini. Mm.
Yeah, ana sauti nzito lakini anajua kulitumia.
Lakini anajua kuitumia. Bana, sauti ya Angellah ni nzito, ni nzuri, sema Angellah mwenyewe anajua kuiweka vizuri.
Yeah. Anajua kuitumia.
Mm.
Na nilichompenda Angellah ni kwamba haigizi maisha. Unajua wasichana wakiwa na sauti nzito wanajiona kama vile hawajabarikiwa sauti.
Mm.
Yeah, na wanahisi kama vile wanakuwa hawaitendei haki jinsia yao.
Mhm.
Lakini Angellah ni mrembo pekee ambaye nimeona ana sauti nzito, anajua kuitumia, anaipambania.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka meneja wake Jembe ni Jembe jana usiku alikuwa anasema it's your night baby, show it.
Mm. Mm.
It's your night. So Angellah akawa anapata mzuka kuendelea kupiga kazi. Na of course pia alikuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na uwezo wa kufanya cover.
Okay.
Alifanya cover nyingi sana Angellah.
Nyingi sana.
Alipiga cover za Ruby, alipiga cover ya ukiachana na Ruby, Ruby alipiga cover zaidi ya moja. Unajua nampenda sana Ruby.
Zaidi ya anampenda Ruby.
Yeah, alipiga cover ya of course Zuchu Sukari. Ilikuwa ni moja kati ya cover ambayo nadhani imeweza kutawala mitandao ya kijamii kama cover pekee ambayo watu wengi wameifuatilia.
Mhm. Mm.
So ni moja kati ya mambo ambayo ameweza kujitokeza. Lakini pia Harmonize alishare moment nyingi, niliona alitunza wasanii karibia wote walioenda kuperform.
Unaenda kuperform.
Alimpa pesa Ben Pol, akamtunza Q Chief, akamtunza TID, H baba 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 ndo sijaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atakuwa alimpa kisirisiri kidogo.
Kisirisiri.
Yeah, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuwatunza watu wengine. Christian Bella alitunzwa vizuri.
Mm.
Yeah, ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli walijitahidi kushow love kwa wasanii wenzao.
Aliamua kuonesha kwamba naye ana hela, maana watu wengi wanamponda sana Harmonize hana hela. Sasa katika kuwatunza wasanii wote akawaambia kwamba hapana, ninazo, sema sitaki kuzionesha.
Wanasema amefuria. Yeah.
Unajua kuna wasanii wakiwa na hela lazima wazioneshe,
Yeah, sure, na show off zinakuwa ni nyingi sana.
zinakuwa nyingi sana, lakini kwa Harmonize imekuwa sivyo. Yeye akiwa na kitu Hawezi kukionyesha chochote, ataonyesha kama ni mijengo yake, ni yeye mwenyewe movement zake anazozifanya.
Yeah.
Lakini kwa siku ya jana sasa kaamua kuwaonesha kwamba hata mimi ninazo, sema sitaki niwaoneshe kwamba ninazo.
Yani kiukweli it was a good time, a good moment kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona yale yaliyojitokeza. It was a better time. Mimi nilienjoy sana kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea pale KONDE Gang HQ. Na kwa mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi pia kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinajitokeza, nina uhakika kwa namna moja ama nyingine alienjoy sana.
Alienjoy.
Mwana HAS_BILLION, nadhani imenibidi nikukusanyie matukio yote na of course kuweza kukusogezea kwa namna ya kukutajia mambo yote ambayo yaliweza kujitokeza jana usiku, na of course kuna baadhi ya exclusive interviews zilizoweza kufanyika. Niliona kuna exclusive interview tulizoweza kuziona kuhusiana na namna ambavyo Mwijaku alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na event ya jana, lakini pia akaponda ponda kidogo na upande wa pili kwa namna moja ama nyingine. Nikaipata pia nafasi ya kuona ni kwa namna gani ambavyo aliweza kufanya mambo mengi sana, lakini hakuwa Mwijaku peke yake. Niliona pia aliweza kufanya exclusive interview ya Chibaba. Kuna mrembo ambaye aliingia pale amechora tattoo ya Ibra, na Ibra aliweza pia kuwa sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kumweka pia on the front page. So ilikuwa ni noma sana, palinoga sana jana kiukweli.
Noma sana.
So Mwana ni kazi yetu sisi, tutaendelea kuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imebonyeza ama imeandikwa neno subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kusogezea update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.